Simu yangu ya kwanza kujitoa uoga, nilipiganga mlevi. Anakuja hivi akistaga, nilimpiganga mangumi, juu alikuwa ananipigia kelele na ile kunibonda tu. Si unasikia nilimpiga ngumi nikamsaksua kwanza. Mlevi unaniambia nini? Na pia mi niko udu, patana na 180 bob kwa mfuko. Sikumwachia hiyo 180 na acha nionange kuingia ingia mboshe za ase ati inatoa. Yai. Si ilibaki nina adopt tu hii tabia ndugu yangu. Na si kwa kupenda, na hata by that time nilipiga huyo mlevi yai. Nilimpiga kaa nimeenda kwa mamangu. Nilikuja kuachia mtu 30 bob. Hebu niambie ile roundingi ile daraja kabla mimi na ile matope yote kuvuka hii pipe ya kurudi Laki, kutoka Kasa kurudi Laki. Huyu mtu nilimwachia 30 bob, nimechukua Infinix macho tano na BMX. Hebu niambie huyu mtu au chukua pikipiki pale, sijui ni kama msaada, sijui kama msaada ama alisema ile simu akiipata atatoa do. Nakwambia nilionua wao hiyo siku hadi unasikia kukula ilikuwa shida.
So alikamna wa majamaa.
Si sasa alinizungukia na pikipiki akanipata mimi ndio sasa nimetoka kwa ile pipe ninajaribu kugonya bike. Uzuri best yangu tulikuwa tumeachana tupatane Msunde. Best yangu sasa ni tupatane. Kumbe hapa mahali tunaachania kuna nduthi inakaa. Ushaishi kuwa sweta na mtu bado ako juu ya nduthi na amesema mwizi. Unaonanga maajabu hiyo siku. Na ni kwa Jakabi. Utajua hujui manaini manaini. Mimi sasa nilikuwa napigwa hadi machuma, ndio maana naweza kuambia Mungu wangu amenipea. Mungu wangu ni oh, yani my God love me. Roho tu safi. Mimi nimegongwa machuma hata sasa hivi nikakutolea hii tisho. Naweza ona tu.
Okay, karibu bro.
Yeah.
Nikucheki cheki hapo hivyo naona kuna kitu umevaa kwa shingo ina ng'ara ng'ara. Hii tutaita aje bro?
Hiyo utaita Alina.
Alinga.
Alina.
Alina.
Eh.
Ehe.
Mimi sivangi masli.
Ehe.
Eh.
Hii inaitwa Alina.
Mimi sijaiva maslilva.
Eh.
Eh.
So hapo umedunga Alina.
Alina.
So Alina kwa njia rahisi kwa mtu mwenye maybe ako hapo hivyo mwenye elewi, Alina unamaanisha nini?
Mimi kwanza Alina ni kusema type of metal.
Oh, aluminium.
Yeah, which aluminium you just have in your, yeah. Umevaa
Oh, kwa hivyo in other words unaambia hiyo ni aluminium.
like metal, but Alina inamaanisha browns.
Ehe. Alina, ehe. Oh, okay.
Yeah.
Alafu unacheki kuna jale fulani hapo umedunga. Ehe.
Ah, hii ni yangu tu, hata sasa hii nimeigeuzanga gwanda. Ndio.
Gwanda, gwanda ni nini?
Gwanda yani tuseme ni nguo yenye unaweza piga nao hata shughuli.
Ehe.
Eh.
Juu nasikianga wasee wanasema, ah, mimi nilikuwa nimepiga ile gwanda yangu.
Ndio hiyo sasa.
Eh. Na kiatu inaweza itwa gwanda, kiatu.
Anything you wear and use it for work is gwanda.
Gwanda.
In Sheng.
Ehe. So hivyo kwa hivyo ehe.
Dust coat, kiatu, gumboot, nini.
Ehe.
Unaweza kuwa na kiatu lakini si ya kung'ara, ni ya kuingia wera.
Ehe. Ehe. Ehe.
Eh, gwanda.
Hiyo unaita gwanda. Okay. So umesema hii jale yako na venye imeweza umesema bado ni gwanda hii.
Shawa kunywa imerudisha pesa yake sasa. Hii sasa tunakaa tu nayo tu, hata mjei ikitokelezea tu anytime.
Ehe.
Ninayo hizi mamchanga beba hizi mamawe beba hizi. Si ndio tunakulanga hizi maground sasa.
Hiyo inakuwa gwanda.
Gwanda.
Alafu nikipanda panda juu pia nacheki kuna kofia fulani hapo umedunga.
Imekubamba nini?
Mbaya sana.
Sasa hii hata ilikuwa tu gwanda.
Ehe. Ehe. Hii inaitwa aje hapa mtaani?
Hii ni Marvin.
Marvin.
Eh, naidungia kiumigos.
Okay.
Eh.
Wewe unatambua Migos mbaya.
Eh, unatambua Migos baya.
Ah, yani vako vako tu ndo zinanibamba, lakini mi sio type ya migo.
Wewe ni type gani bro?
Vako vako tu hiyo kuvaa vaa tu ndo hiyo nibamba.
Okay. So wewe ni type gani?
Mimi sasa mi ndasema mimi nayo. Mi tuseme tu mimi tu utaniita tu yani sijui utaniitaje.
Okay, tutaelewa tu up to there.
In real sense.
Ehe.
Kujichagua sijui utaniita aje.
Eh.
Hiyo pande ya mageng gang no.
So noma eh.
Nilishatulia.
Na ngoma unasikizanga ngoma zipi?
Ngoma.
Eh.
Sasa mimi nasikia ngoma zote.
Okay.
Jua mimi najuanga tu bora tu beat inatembea.
Okay.
I can move, my body can move.
Okay.
Yeah.
Rumba, reggae, raga yote unapita nayo.
Mimi napita nayo yote hadi Kegosho.
Hata kigosho.
Hadi Kegosho.
Okay.
Nini bora beat tu.
Eh, nayo nayo.
Hai. Si unastukianga tu umeanza kuzitoka.
Shukran bro.
Iwe ni reggae, iwe ni nini.
Eh. Shukran up to there. Anyway, mi naitwa Mike Explained na hapa yenyewe uko ndani ya Explained plus 254.
Yeah. Yeah.
Basically ni channel huwa tunakuja tu hapa mtaani kujaribu tu kubonga na mabro, na mavijana, tujaribu tu kuwaelimisha, kuwatahadharisha na hata pia kuwaonya.
Yeah. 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 Yeah.
Huwa tunapenda kucover stories za crime, tujaribu kureformisha mavijana wenye wako crime na pia wenye wanafikiria kuingia kwa crime tujaribu kuwaonya na hata kuwatahadharisha wale wenye wako ndani yake wachukue mkondo mwingine, wachukue positive eh.
Yeah. Yeah.
Na nikibonga nawe umeniambia wewe ulishachorea, ulikuwa na ulichorea.
Yeah, yeah. Ah, nilikuwa.
Ehe. So bro, wacha nikaribishe mtazamaji tukiendaenda nao.
Yeah.
Anyway, kwa mtazamaji karibu kwenye Explain Plus 254, mahala ambapo nauletea story za kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Nakumbuka siku zote mimi nakuanga host wako wa Mike Explain, na if you are new here make sure una subscribe, like, comment na kushare story zetu ili tuweze kubonga na vijana hapo nje, tuweze kuwaonya, kuwatahadharisha na hata pia kuwaelimisha. Nimebahatika kupatana na bro, tampatia time ajiintroduce, atuambie ni nani, amegrowia wapi, chuo kama amesoma hadi amefika hadi wapi, tukisonga songa na story yake. Kindly kumbuka, if you are new here, make sure una subscribe, like, comment na kushare hizi story zetu ndio zifika hapo nje, zibonge na wasee wengi, ziwaonye, ziwatahadharishe na hata pia kuelimisha. Okay bro, karibu sana.
Yeah. Yeah.
Ambia tu mtu mwenye anakutazama, wewe unaitwa nani, umegrowia wapi, na umesoma chuo, umesomea wapi na umesoma hadi wapi?
Niko majina nimetajwa Austin Omondi Osewe.
Osewe.
Ndo mtaani na majina. Mtaani mi kila kona yangu mimi napewangwa tu. Napewangwa tu, my boys just give me more names anywhere, everywhere. I am.
So una majina kama yepi?
Yangu special yenye inajulikana na hadi kwa ID ni Austin Omondi Osewe. Hiyo tu.
Na nikija hapa mtaani nikitaka nasikianga mnatumianga jina ya kutrace. Nikitaka kukutrace, naweza kukupata na jina gani?
Nitakuni trace ni Austino Mpotmo.
Ostino. Mpotmo.
Yeah.
So nikija hapa mtaani nisiulizie hiyo Osewe, niulize tu Ostino Mpotmo.
Yeah, Austino Mpotmo hivyo tu.
Ndio nitakupata virahisi.
Hivyo utanipata virahisi sana.
Okay.
Yeah.
So Ostino alienda chuo wapi?
Austino amesomea shule mingi in fact. Yeah, juu ya mimi mtu nimepitia pitia maisha ingine ya udu hivi. Yeah, design hata kama mtu angeweza ngafikianga Mungu tu wenyewe unamwambia yeye hivi hivi mbele yake kwa macho hivi. Hai. Mimi najua Mungu ningekuwa nimemwambia zote.
So
Yenyewe mimi yenyewe mi kulingana na ile maisha nimepitia till I was born. Yeah. Nimepitia tu maisha tu yani jawai ni bamba mpaka wa leo. Sibambikangi na maisha, sawa. Jana naonanga I'm different out of these people. Yeah. Lakini najikuwa nimejitahidi because I do breathe. Nabaki tu pia mimi ni jump tu hivi. Najikakamua tu nasukuma maisha na wasee.
So ni nini yenye kubambi na hii maisha? Challenges za hii maisha ama vitu zenye umefanya kwa hii maisha, ni nini yenye kubambi na hii maisha?
Kitu ya kwanza, Austino Hakuwa enjoy parents was I do choose like I guess my dad kitu ya kwanza, like I guess my dad, na hizo ni ma challenges, yeah. Hii pia unapata umepelekwa ushago kidogo uko Nairobi, unaona sasa tena hii kuchanganyishiwa na shule. Jua mi nasomea shule pale Ocha kidogo, sijui ni nini nini, mi ni mtoto siele, nimetolewa sijui tuko Nairobi tena na mzae hapa na mama tena, sijui mzae tena mkoro arudi Dala huko Ocha. Unaona sasa unapata mimi hata hiyo kitabu, by the way, nime repeat classes like 3 to from nursery to 3 nimejivuta, 3 to 6 nimejivuta, unapata narudia hadi class 7 nimerudia mara mbili, 5 mara tatu. Sasa hapa lower classes tena hii kuzungushwa tu hii. Design mimi hata sikumalizanga shule. Mashule pia nimechop ni mingi. Naweza kuambia mimi nimesoma Rehema, kwa hapa Phase 4 education, si ya serikali. Nimesoma bado Josana, but Rehema ndio shule ya kwanza nimekanyaga Dandora. Lions Junior, Samna hapa Phase 3. Lions Junior unajua iko wapi? Lions Junior iko maili 7.
Okay.
Hiyo tumetoka phase 4 tunaishi phase 5. Unapata mimi sasa hii Dandora tukiangalia ni kama area zote tumetoka phase 4 tumeenda phase 5 tumerudi tena phase 4.
So ukiangalia nini inafanya una repeat? Ni ile unapata hujamaliza shule po unaenda mahali unaambiwa repeat, ama nini inafanya una repeat?
Sasa ndo hiyo nimekuambia mimi sijawahi kuwa na baba mmoja, yaani I guess my father. Kitu ya kwanza hiyo ndo challenge yangu big in education, yeah. Na hapo sasa kukaa na mama sasa nimevuruta vuruta hapo darasa la 8, class 8. Si sasa ikabaki pia mi nimeamua tu sasa acha ika madha kama unaweza nipeleka na by the way ndo nilikuwa sijui ndio adole ama wanasemanga nini. Ndio nilikuwa naanza kujisikia na ai boy boy, yani ame ai saa hii sasa hakuna mtu ananiambia kitu. Shaonanga mwanaume sasa anajiita mwanaume amekuwa.
Shaanza kujua mademu.
Unapata hadi na gurumia mbuda ndio, si ati naweza mpiga. Lakini umauru tu ile urui. Naweza kuambia mama yangu hiyo design amenihangaishanga, kuna mali imefikanga nimempiganga hadi kofi.
Okay.
Juu yako na mwanaume kwa nyumba, mwanaume mwenyewe ni kaa atatoshana na kijana yake. Alafu unapata jo, wewe unaambiwa aje? Sijui urudi kwele umetoka ama ni sasa alikuwa ananiambia ngazi, unaona hata sitaki kukumbuka the scene. Yani apologize to my God tu. Juu hata yeye atasema ni laana ameniacha na
So Ostino, unaniambia mother unamjua, buda ndio hujaijua buda yako.
my real mother, I know.
Buda ndio hujaijua.
Mimi I always guess my father.
Okay.
Yeah.
So Ostino, story yako ya crime inakuja kuanzia wapi na ilienda aje? Nini inakuingiza kwa crime?
Story yangu ya crime inaanzia tu hapo mali unasikia nakuletea familia hii.
Okay.
Unapata wewe sasa wewe one week umekuanga tu kwa baridi. By the way, mimi nimekuanga tu nikisimama kama street boy. Mimi nimekuanga tu sasa ni street. Ndio maana utapata mimi sasa Dandora hakuna ile korido siwezi kaa pia. Na najua na wasee sana sana mayouth. Utapata wenye wanahangaikanga hapa nje wengi nimehangaika na.
Okay.
Design mimi tu ni ile kujitoa kwa gang. Sitaki ati ugang gang. Nilikuwa tu nimejitoa hivyo kabaridi. Lakini kitu yu gang, mimi niliingia tu gang juu ya mamangu tu peke yake. Hiyo kuambiwa unapata kuna mwanaume amekwambia cheki huku, ai Unajua mimi nilikuwa natolewa hadi hivi manguo naekewa kwa mlango, naambiwaje? Wewe cheki, ingia ingi na hata huwezi lipa nyumba. Shaionanga kitu kama hiyo.
Sasa huyu mwenye anakuambia ingia ingia ni huyo mwanaume ama ni mother?
Si ni madha juu ya nyumba ni yake. Na yeye ndiye anasunda mwana huu.
Okay.
So unapata pia mimi niliadapt tu tabia za uduu. Hadi sasa tuseme tu ni ile kwa tu mtu tu, yani nimekuwa adult tu, yani nimetoka tu wa pupil nikakuwa adult. Ndio kitu inafanya aje? Inafanya sasa, yani I think creative. Na ile maneno pia nimeona kwa hiyo street si tafadhali. Na wengi bado wanao. Yani kupoteza, unapotezanga bado street boys wanapotea kwa hizo masinza. Unapata njaa ya siku mbili tatu, umefanya kijana ameenda amepikula madawa, amepiga simu yako kwa masikio, ukitembea ime sasa na hizi madawa juu ya yeye ako madawa, anaona nikaa yeye ana act ana film movie fulani, anaonanga nikaa yeye ana film movie fulani, yani hawezi ambi. Sasa unapata ni madawa na ile sasa ile anga, they die of hunger, hiyo tu. Like me, I was to die of hunger, but my God love me.
Okay.
Yeah. Cause nimekuanga bado na ile bidii anaweza beba gunia. Hii kwenda kuchapa tenje bado ikuwa ati haikuangi rahisi ati mimi niliendanga nikapiga simu kwa masikio ya mu, haikuanga rahisi.
So ukijaribu kuangalia wakati tumeanza sasa kupiga crime scene yako ya kwanza unaikumbuka?
Scene yangu ya kwanza naweza kumbuka ilikuwa Shasha, where I started smoking weed, throwing caskets.
Kuliendaje?
Yeah. Scene yangu ya kwanza kujitoa uoga, nilipiganga mlevi. Anakuja hivi akistaga, nilimpiganga mangumi juu alikuwa ananipigia kelele na ile kunibonda tu. Si unasikia nilimpiga ngumi nikamsaksua kwanza. Mlevi unaniambia nini? Na pia mi niko udu, patana na 180 bob kwa mfuko. Sikumwachia hiyo 180 na acha nionange kuingia ingia mbosho za ati inatoa. Yeah. Si ilibaki nina adopt tu hii tabia ndugu ya ndo. Na si kwa kupenda, na hata by that time nilipiga huyo mlevi, nilimpiga kaa nimeenda kwa mamangu kulala. Alikuwa na mbuda fulani hiyo time alikuwa anaitwa Nico. Alikuwa watchman fulani, sijui ni Serena, sijui ni wapi. Yeah, ndio alikuwa anatulianga hapa phase 4. Around Museveni, around Wals. Yeah.
So umepiga mlevi ukajua kuwa ingia ingia kwa mbosho inaleta.
Nikajuanga kumbe hawa walevi wanaweza wanatoanga form. Sasa unapata mimi nilikuwa natafutanga ule mtu hayuko sober mostly. Mimi najuanga mtu wa kunyang'anya ni mlevi juu aje ashaharibu pesa na labda anakaakaa ati anaweka vibaya nachekesha chekesha. Sikia sasa hapo ndo tena una adopt wizi.
So after hapo iliendaje?
Hapo sasa mimi si ni kuingia kwa kamare hii kujua pesa yangu haina kazi by that time. Mokoro pia akanigundua kivyake, kaonanga kijana ameadopt tabia za street hivi. Ye pesa yake ni ya kuenda kucheza tu hizi magambling. Ako tu sana sana kwa simbi nini kadi. Sasa tupata juu yenyewe nilikuwaga na ile madhara, nampenda mamangu, nampenda, naweza muombea Mungu wangu vile najiombe. Kumuona tu nampenda, lakini kitu yenye inaniuma hiyo nakuanga nimekenga tu Mungu tu lawa. Mimi nimezaliwa yani mimi sijai najidharau, shaonanga kujidharau, mimi nakuanga nimejidharau na sababu mamangu, mimi naweza sema aje kama mtu mzima saa hii naweza sema mamangu alikuwa malaya fulani,
Okay.
was a prostitute she, yeah.
He stands for all, si ndio? She was a prostitute. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema in real sense saa hii. Na mimi jua nilikujanga nikamuelewa. Ilibakingi sasa mimi nilimuonyeshanga mimi ni mwanau.
Mwanaume.
Hii time naanza crime nini nini. Unapata naweza piga malapu, nimeshajua na mavijana hapa nje. By the way that time nilikuanga unaweza pata boy ako na kisu lakini yani bado pia mimi vile niko na moto. Ni bora itoke, hiyo simu ikuje, hiyo pesa wallet itoke. Unaona? Unapata uko na boy lakini amebeba kisu. Ndio mimi nayo sikuwahi shika kisu hivi na kushikia wewe. Napata mimi nakuingia tu mfuko na mimi ndio utapata na kusaidia hiyo masaa pia wewe mwenyewe kuingia mfuko mbele na mwenyewe. Si unaonyesha wangu wewe jaribu ji. Sasa mimi ndio nasema brother, sio design, sio design. Mimi nimegrowing tu yani niko na kahuruma fulani yani sipendi hiyo matomato hiyo. Unaona mtu analoa loa, analoa loa, unaona? Hiyo sipendangi. Si uongo.
Oh, so unapata wewe unataka tu muibie lakini msimuumize.
Usiumize msee. Hiyo ndio kitu mimi nionyesha mayouth. Wewe hata kama unaibanga, hata wewe angalia sin Mungu hawezi kubaliaje juu ya pesa unafanyia mwenzako juu ya pesa.
So
Kitu mali tu utakosana na Mungu wako ni mali moja. Umemcross. Usichezee juu hekalu ya mtu. Mimi unajua mimi hivi niko, mimi najuanga mimi naweza jiombea. Hiyo maana na pasa kuja kunishika kichwa hivi, hiyo sijuani. Mimi najuanga naweza jiombea hivi. By the way, kama ni church, hakuna church sijaingia. Mimi nimeingia mosque, nimeingia Catholic, nimeingia hadi hizo hii ya kupiga piga madrums.
utakuwa Legio Maria.
Si mimi nimeshuhudia hadi Legio Maria sasa. Mi hakuna church sijaingia.
Okay. So
Kitu iko.
Ostino, baada ya kupiga nini sini yako ya kuchapa mlevi, ukamwingia ingia kwa mfuko ukapata umesema 180. Unaweza kumbuka sini ya pili?
Sini ya pili ilikuwanga bike. Nilivuka muto from phase 4 nikarukianga bike ya Gen Z tu ka kijana. Nini nini.
Baiskeli sio motorbike.
Na ninatajwangwa kuadopt tiana na street boys.
Oh, baiskeli.
Naambianga ile bike jo ni mupya. Unaiangalia hivi ukiwa hii ng'ambo unaona ni mupya. We ni nani? Tuiende. Kijana ako peke yake hapo na ni mtoto wa mama sijui ati nini. Si unajua sasa sisi tunakuwaga street boys hapa nje. Utasikia kijana anakuambia wewe ni mtoto wa mama. Unaona? Yeye analipa nyumba, wewe unabaiwa tu hadi simu unabaiwa. Pata street boy ako na moto sana. Na ule kijana yeye ni kijana wa mama. Ama ati walijiweza ama ati na street boy ajiwe. Kuna madharau fulani waga hapo, sijui kama ushai notice. Sasa mimi ndio huyo gang. Nimeingililia sasa ujamba. Niliiba bike, niliuza 4K. Niliuzia tena hapo hapo phase 4 na nimeitoa laki hiyo ng'ambo ingi. Kuvuka tu muto nayo. Na nikairide siku mbili nikitafuta mjai. Yaani customer. Kuisukuma gawia huu beste huu mwenye alinitaja huu. Na by the way nikichukua mimi design, mimi nilikuwa nasemanga bike ni yangu. Na mimi nimeichukua nimevuka nadi yeye alinionyesha tu. Na mimi nikabaki tena najitambua jitambu. Sasa sikabaki nimeshikana na gang, sasa naweza enda hadi Kasa niibe huko nirudi nini. Lakini unapatanga huko Kasa nayo niliwahi pigwa vita hadi station. Ndio hizi unaonanga hapo. Ukiangalia hapa unaona hizo.
Okay. Hiyo ni mob.
Hii ni mawe ile nyege ya kokoto ile mtu amebeba tu mzuri kakuwekelea kisogo.
Kulienda aje ndio mpaka ukapigwa?
Si tumevuka, sijui kama unajua hiyo highway ya Kasa kabla ufike stadium. Kuna hii highway itakupeleka hadi kwa gate. Alafu kuna bushes na pipe fulani. Mimi nilikuwa nafika hapo. Na by the way mayouth wangu kadhaa wamededia hapo, kitu yenye siwezi danga. Napata tumeenda huko tumefichanga kijabucha. Unajua jabucha ni kusema nini?
Kijabucha
Ile ya kukata maende butchery. Unajua hii panga short, hii chuma ya kukata maende hiyo kwa butchery.
ya kukata mifupa.
Yeah. Hiyo na dealing tu na bones hiyo. Tumefichanga hapo kwa kichaka. Sasa ukitolewa pale kwa barabara uchekeshewe hivi, hata wewe unatulia hapa kwa kichaka. Alafu sisi tunapitia pipe. Sasa there was a time nilifanya si mara moja niliwaiba hapo, lakini nimeibanga mara mingi. Na utapata best yangu fulani alikuwa anaitwa Lin, alidedingi hapo. Juu yaje tumeenda, lakini yeye sasa ni mtu yeye anatakanga anaendanga hadi peke yake, si ati wewe uende tu na yeye. Yeye anaweza toka sahii na bado mrudi, juu yeye anajisikia damu mo, alafu ungeshindwangwa yeye, kwani kuiba ni raha yake, anaiba na sababu ama tukaa hiyo.
So wewe kuliendaje ndio ukapigwa?
Mimi nilikujanga, kuna mtu tulimtoa kwa barabara hapo hivyo Kasarani, kama nikutoe kwa ile rodi nikulete kwa bushe, uko na baiskeli kama nyunyu kako. Then niliingianga na shake, mimi nilikuwa nimeingianga hadi na slippers. Jamaa si mimi nilimvuanga hadi kiatu, mvua ndo hiyo. Akujua bike. Huyu mtu alinililianga shida mo, bibi yake ako hospitali na ndiye anaenda kwa hospitali. Na mimi na ile umauru yangu sikutaka kumsikiza, na ako na Infinix kamera karibu 5 na BMX, na ndiye alikuwa amekalia tukimtoa hapo kwa la. Simamiwa tu mbele yako hivi kwanza Makaa nikaa utageuka sijui nini. Hiyo steering ndio inashikuanga side moja. Unaona hata mtu wa pikipiki sahii endo vurute ile steering akiwa kwa mbio sahii side tu moja. Uvurute hivi uone. Mi design nimekuanga gang. Yeah. Nimekuanga gang. Hiyo siku nilikuja kuachia mtu 30 bob. Hebu niambie ile rounding ile daraja. Kabla mimi na ile matope yote kuvuka hii pipe ya kurudi Laki, kutoka Kasa kurudi Laki. Huu mtu nilimwachia 30 bob, nimechukua Infinix macho 5 na BMX. Hebu niambie huyu mtu au chukua pikipiki pale, sijui ni kama msaada, sijui kama msaada ama alisema ile simu akiipata atatoa do. Nakwambia nilionwa wao hiyo siku hadi unasikia kukula ilikuwa shida.
So alikamna wa majamaa
Si sasa alinizungukia na pikipiki akanipata mimi ndio sasa nimetoka kwa ile pipe ninajaribu kugonya bike. Uzuri best yangu tulikuwa tumeachana tupatane Musunde. Best yangu sasa ni tupatane. Kumbe hapa mahali tunaachania kuna nduthi inakaa. Ushaishi kwa sweta na mtu baada ya kujua nduthi na amesema mwizi. Unaonanga maajabu hiyo siku. Na ni kwa Jakabi. Utajua hujui manaini manaini. Mimi sasa nilikuwa napigwa hadi machuma, ndio maana naweza kuambia Mungu wangu amenipea. Mungu wangu ni, oh, yani my God love me. Roho tu safi. Mimi nimegongwa machuma hata sasa hivi nikakutolea hii t-shirt. Unaweza ona tu. Mimi ni mtu nina maalama za simu.
na after huyu jamaa kuja wa kushika,
Alinishikanga sweta na mimi nilimwachia, nikamwachia na baiskeli. Kujaribu kukimbia ile kona niliingia nikidhani nimeingia ile ya pipe ya kurudi kwa pipe, nirudi hata ile kwa ile kichaka. Nivuke hiyo mto nirudi kwa kichaka. Wapi jo skin nilipatanga end of road hiyo kona. Kumbe siku select ile ya kuingia huko kwa pipe. Gandwa, garagazwa. Kwanza ni ufika end of road, naona mawe mbili zimekuja vu vu. Kiangalia hivi naona ndo hii gate. Nuingia natosha nyumba ya kwanza. Bahati mbaya ni mtoto hapo kwa mlango. Jo ule mtu alijaribu kunifi.
Ficha, lakini kelele ya mtoto wake hapa kwa mlango. Mtoto nikaa nilipita naye nikamwekanga huko kwa kiti, sijui ni juu ya meza. Tosha kwa bafu. Sasa napata hii masaa niko kwa bafu watu washaja kwa gate. Ploti pia juu ya gate ni ndogo, watu ndio waingie wote ni no. Lakini hiyo nyumba wanauliza mtoto analia nini hapa kwa mlango. Utamtoa, hajaenda mahali yako ah. Waliingia, nikatolewa hapo kwa bafu. Lakini huyo mtu juu ni Mjaluo alinisimamia hata nikipigwa hapo nje ya gate yake. Na ujue nimepigwa hapo nje ya gate, wanauliza simu washapata bike. Tena nimwambie ile sweta umeacha huko juu ndio iko na simu. My God. Ni vile walienda wakapatia sweta iko na simu. Hiyo siku nilikuwa na dedi.
Yaani zote ilianguka mahali chini na iko na simu ndani na
Si hapo kwa barabara nimewachia ndio niingie hii corridor nipate end of road.
watu wakapita pita hapo na hawakujua kuna simu ndani ya hiyo sweta.
Hebu niambie, si Mungu? Hawakujua. Hata huyu mwenye alimwachia sweta ni kali angusha hapo, yani bike alichukua. Sasa acha nipigwe vita hapa. Huyu mwingine sijui nani nani. Wase wa hiyo area wanataka kujua ni kina nani hao wanaibanga huku. Huyu tumpeleke. Ule Mjaluo alisema kitu moja. Huyu ni mimi ni Mjaka na nimeingia kwa kuna vile ndamsumbua kimila, sawa?
Oh, okay.
Kama hata niokorea, kama ndabaki, kama ndamalizwa, kuna vile ndamsumbua kimila.
Okay.
Sasa unapata aje ikafika mahali time yani amebonda sasa. Nyinyi mnataka na alikuwa anawaambia na Kijaka, nyinyi mnataka kumuua na hiyo si poa, ameingia kwa. Wewe niambie, my God, that was my angel. Hiyo tu kuingia tu kwa hiyo nyumba ndio iliniokolea. Ndio tu safi. Design hata nikirudi bado ati kuiba, ndio siibi kwa kupenda. Acha nikwambie tu, street boys don't step for nothing. Hivyo tu. Anaiba tu na sababu zao tu hapa tu, hunger, dying of hunger. Na hiyo yote shit unaonanga unasikia ati boy alipigwa hii. Na kuanga tu yani kama kubamba tu shingo tu kana kunyonga.
Njaa.
Ndio kanaona wewe ai. Na wewe pia wewe kujipea motisha, kwani mimi si ndume na niko na makende mbili. Aje. Hao wengine wanakaanga huku aje. Unaona sasa street boy hivyo ndo anajichocha. Mimi nimekuanga gang, lakini sasa nilikujanga kupitia pitia, yani design mimi sasa nikakuja nikatulia juu yenyewe pia. Hapa kuna hadi kupostiwa, umepostiwa. Mara uliiba simu, kuna mtu tu alikuona.
Oh, ushapostiwa eh?
Nimepostiwa hadi Dandora crime.
Ehe.
Yeah. Chutu ya simu. Hata wewe kwanza ukiniangalia mzuri utaona tu ushainiona tu kwa FB. Kwa FB tu roho safi, si uongo.
Na wakati unapostiwa, ukishajua ushapostiwa, feeling inakuanga aje?
Like wewe ni muoga. Hutaki kutembea area yako hiyo.
So
Unaonanga kawe ni mtu mjanja, not a stupid boy. Unaonanga uchange location. Kawe ni wa Dandora kwanza utoke uende hata Huruma. Juu unapata ai utaenda maili na huko ndio polisi pia anashi. So unaona uende away kidogo, umpigie ex. Juu akikupata na yeye karashi. Wewe unapiga hesabu gani hapo? Si ni wewe uchange location.
Na ushaikuwa na best mwenye maybe ashaipostiwa na akapatikana?
Wengi. Si ndio? Unapostiwa na unapatikana.
Ukipatikana kunaendanga aje?
Juu hata ndio upostiwe. Huyu polisi alikupiga picha na alikupata. Design unapata jo. Boy ni muoga. Hawezi toka kwao. Anaenda huko mbali. Na anajua yenyewe huko pia. Huko sasa ndiye ajui makorido, anaenda kupigwa hapo anaenda kupigwa mama ama amefanyiwa nini. Sasa unapata ile uoga ya kwenda mbali. Ndio inafanya anaibadi kwa mlango yake hapa maeri. Hivyo tu. Ako na ile uoga, je, si chuma. Aende huko agongwe tu akikaa Mayon man ati kwani katuni. Huwezi kuwa hivyo na wewe ni binadamu.
Wewe si robot.
So unaniambia sahii karao kuja kupata hapa kwa simu ukifanya kitu, akikushika ni anakupiga picha.
Inakuanga hivyo hata kama hajakupata na simu na amekushukushukwa suspect always. Hiyo crime lazima utapigwa photo, hata kuweka kwa crime juu hajakupata na simu.
So ile siku anakupata kwa crime ndio sasa anakuweka, anakupost sasa.
Kitu mimi niligundua, askari akishakupiga picha na anasikia unaibanga mahali fulani hajawahi kupata, na alikushika akakupiga picha.
Okay.
Mtu yeyote anaibiwa pale, akienda kuripoti atamuonyesha picha yako, ni huyu. Ni huyu. One time amekuingiza jo, amekupost Dandora crime.
Oh, so mtu akikuja na complain
Analia huyu ameniibia simu.
akionyesha picha yako na yeye yule askari kumbe anakuanga na picha, sasa hapo ndio unapostiwa sasa.
Si ulipost.
Sasa mtu mwenye amepostiwa ile siku anakujanga anapatana na karao, kunaendanga aje hiyo siku?
Sasa nikuambie, karao inalingana wewe unafanyanga tabia gani hizo. Nimekwambia aje, mi nayo Mungu wangu wenyewe unipenda nayo. Nikiangalianga ni reason. Ya mimi sijai iba na ukapi ati nakuja na kuingia ati mengo ati hivi. Ah, muda kugrab brother. Hey, mzae ukinishinda ni mawe tu kanyege tu. Acha ujinga ngoto ya kichwa. Tuachane wewe cheki utaishia. Lakini hii mengo ati imekutosha kwa matumbo sijui ng'ong'o. Sijui umepiga mtu sijui hiyo sijuangi hiyo.
Na ukijaribu kupiga piga, ukiangalia scene zako
Na ndio maana ikafanya nikaachanga gang.
Okay.
Juu unapata wewe ni unaitwa mwizi. Usha post juu ya simu. Mtu kumbe boy mwenye kumbe umekaa na yeye, yeye alidunga mtu. Unajua wewe sasa pia unakuwa tu ule msoo. Wewe tu pia wewe ni hawa hao hao. Design unaweza kufa kwa ngori ya msee. Unajipata kwa ngori ya mtu na walai utapanguza.
Okay.
Huku kwetu leo usipo hujui nani unakaa nayo shida yako. Hivyo tu sasa ndio hivyo.
Utapanguza.
Una mtu ja pia yeye atadungana pale, akuja kwambia nimedunga mtu.
So kupanguza ni kwenda na noma ya mtu mwingine.
Umeenda na noma ya mtu mwingine.
Okay.
Roho safi.
So bro, nataka nielewe hivi. Unaniambia wewe huko unatumianga kisu ama silaha kudhulumu mtu. Mtu akikushinda tu mawe
Mimi hata mara mingi nimebebanga kisu, acha nikuambie, ilikuwanga ni unapata nimepatia mtu tenje, nimetoka kuiba simu. Shika, wewe ni boy boy tu mjanja. Sasa juu unaona nikaa utanibeba ndogo ati mimi nikaa kafala fulani kakukaa. Unaenda na simu yangu unakula do. Unaona? Mimi hapo ndo nilikuwa nachukuanga Kenfa. Hiyo simu sikurokota. Najua ikukuja rai. Ndio mimi vile nilichukua hata siwezi taka ujue, lakini wewe utajua ikukuja rai. Hiyo umenibeba uduu sana. Na ugoja do ikuji. Unapata nimejipini kinjora, nimekutrace mbaya. Na most ya maboys mimi yenyewe mimi wananikoseanga wanapiga exile. Pia mimi hata ukiona najitambua ati nimekwambia nilikuwa na bamba mtu hivi na mkono, si ujinga. Mangumi zinatembea kama drama.
zinatembea kama?
Kama kai unacheza, hujapata mkorina kupigia hizo mastiki.
So hiyo design ndio design mangumi zinakaa.
Hizi zinatembea. Haya haya.
So bro, hii njia yako ya kuibia mtu alafu akileta shida unampiga na mawe. Kuna mtu
Hata si lazima nikupige mawe. Mangumi tu. Shaiziba mtu macho, umempiga tu mzuri black eye.
Oh, black eye.
Si ndio? Hii inakuwa black. Unaona nadhani ndio usikie hiyo pain tu nimekugonga sasa hivi utanisimamia. Utanigeuzia mgongo kwanza kidogo usepe na mimi nimeenda.
Okay, so after umepigwa pale mob pale Laki, ule jamaa akakuokoa kwa kusema hataki kukufia hapo, kuna venye spirit yako itakufuata itamsumbua baadaye.
Alikuwa tu yani my tribe.
Nilibahatika nikaingia kwa yani mtu tu, yani tuseme tu yani ni Mjaluo kama mimi.
Okay. So hata leo hii mtu akakuja kuuliwa kwako unaweza kataa pia.
Mimi
Una believe hiyo believe?
Naweza kataa kama ni tribe yangu, na hata kama si tribe yangu, juu ya mimi vile nimesuffer, nimekaa na tribe zote, hakuna tribe sijakaa na.
Okay. Okay.
Design vile nazitambua hadi nisemanga tu mimi naye mimi ni kindugu yao hivyo tu. Mimi ni Owadigi.
Wa?
Owadigi.
Owadigi.
Yani bro yao hivyo tu.
Owadigi.
Eh.
Alafu so after pale umeponea na ile mob, ulipiga sini nyingine?
Mimi ilikaa na hata nikirudi hiyo kasaa ndio nirudi tu, ilikaa like I don't know how many months nilikuwa nimerudi chupa.
Kulichupa yani kuingiza
Yani niliingiza tu, nilirudi ndole, yani nimeingiza tu mkia, yani huko jo, huko hapana, huko kumehusu. Huko hadi huwezi pata hivyo tu, yani unasema huko kwa hapana. Hata ile design ulikuwa unakula unaona bado haiwezi. Ukienda nikaa kupiga hesabu ya huko inaru, lakini jua nilikuanga gang, nilikuwa napata tu bado natafash tu machoche tu huko makona tu huko kwa ma street.
na
Sasa uendi juu ya umepigwa mobu jenda usi nyumba ndo hiyo, mahali pa kulala nikaa itakuwa shida, eh? Hauna kitu ya kukula, nakuwa tu ni gwan vile huko ndio ujizoee.
na okay, na umepoteza mabeste kwa hii mambo, maybe mabeste wenye umekuwa ukiendaenda nao mkisaidiana saidiana kupiga shughuli, kuna wenye umepoteza?
Mostly mimi napoteza, lakini mbele yangu hivi sijawahi ona. Mi hata nikipigwa nilikuwa nimeachananga na best yangu tupata amepiga hii kona, mi naenda hivi, unapatanga hadi hiyo siku hadi ningeingia tu chuo tungesepa tu, ni vile tu sasa mi nilionanga hai vile kama vile nimezoea kaingianga na road ati sasa nikanyage tu bike pole pole ndogo ya ndoo. Unaona sasa ni brush tu ile mse kunizungukia tu na nduthi hivi au ni bambo juu ya hiyo bike yake nakuwa mwizi. Unajua nilipelekwanga stenje tena hapo kwa nuenda nafika hivi ile vile nimepigwa tu, yani hata wale wasee wanakimbia wanaambiwa mnaingia na yeye hivyo tu.
So nini inakuja kufanya sasa unaacha crime? Uliacha crime kwa nini?
Mi crime imekuja tu kutumia tu akili yangu tu sasa kama mtu mzima, naweza sema tu hivyo. Juu hii pesa pia unaitumia ujinga hata ikusaidii. Yeah. Pesa unapata simu, wewe unaona nikaa hizi simu utaendanga tu kirokota roko. Ah, sindarokota ingine. Dhao tatu ulisha haribu. Hakuna kitu ya maana pia umefanya na pesa. Haikusaidii, hii pesa haikusaidii.
So sini ya mwisho ndio upige ndio uachane nao, unaweza kumbuka?
Mimi si ya mwisho, but then nimepost. Na si nimekwambia nimeacha tu hivi karibuni. Mimi nimepostiwa last year. Yeah. Juu ya simu. Na ni ile tu kudai ngofanga. Unakaa hivi unaona mimi ndakaa hivi. Uko njaa amani ya siku 3. Eh? Uko yani tena unaona nikaa uko lonely. Sionanga tena kwanza ile masaa umecharara tena nikaa uko lonely.
Ehe.
Nikaa utaanza kujichukia. Eh. Na wewe pia unatafuta ile unadai ni soft. Udai ile ati bado unavurugwa unakimbizwa, ndio. Nilibanga simu. Tena si mbali. Hapa tu grao. Eh, Tomboya.
Ulipiga aje hiyo? Kulienda aje ndio ukaiua?
Niliendanga ule mtu nilikuwa nimemedi na yeye niko jaba. Ana mjamaa kona simu kwa masikio na nasemaje? Mjamaa pia ameringisha hii tenje sana. Hajui vile watu wako udu. Kuna the boy wangu ananichocha na situmchukulie hiyo. Situichukua. Kofi hapo eh. Simu nimechukulia. Na kaka hivi unaangalia unasema hai. Haya zoea. Kumbe jamaa ameenda stenje. Na stenje jo.
Nasikia Yesi alikuwa ameshachukua picha yangu. Sasa alimuonyesha hivi. Na akasema huyo ni yeye. Kwanza huyu ndiye ameichukua. Janito hatuko masikio hivi kama nimemziba bare ya macho. Na huyo mtu ni kama alikuwa na shida ya mguu kiasi. Sijui alikuwa anatingika mguu aje. Yesi sasa nusikia amenipost tu ati wewe unaibia hadi kiwete. Sasa mimi sina backing tu nimecheza chini. No, aliniambia by the way, unajua akinipiga picha kabla nifanye hiyo scene. Sasa ndiye akuja aonyeshwe ni wewe, ni mimi sasa ndiye anipost. Alikuwa ameshanishika. Na aliniambianga wewe naona aje? Wewe naona hii mwaka ipiti.
Karao ndo nakwambia hivyo. Ehe.
Hii mwaka haipiti. Hii mwaka tu. Kijana. Haya, wewe shinda tu hapo, umesema umebadilika. Hii mwaka itapita. So tu safi akaniambia, na mimi pia yenyewe kutumia tu akili yangu, hata sikuwa na kanga dando, sina fare ati naweza enda Moshadha. Moshadha pia hata nikienda naenda tu nikaa naona tu nikaa naenda kusumbuana tena na madha huko. Sasa sasa bakingi nimezoea, nimejaribu kukaa 18 na Dandora, lakini wapi, nabaki tu umezoea. Kwenu ni kwenu, tena watu umezoea ndo utataka kukaa na. Kuna time hadi nafika umewamiss ule nani, ushaonanga una imagine vile hadi nani ametulia leo, atima sana ni anafanya nini, jua vile mmezoeana tulia pamoja nini nini. Sasa nabaki wapi, umejikuta uko tu ho, lakini unajaribu kujisunda kwa makona kona nini nini, ukiona ndo hiyo gari prr, umeenda, ukiona ndo huyo umeenda, yaani utaki kumuona. Ukiona tu na njege hivi, hata unaona nikaa wewe ndo unakujia. Ya polisi kukuambia we hii mwaka wewe ilikuwanga noma.
Okay. Alafu so umekuja umepostua ukaangalia ukaona venye inaenda ukaamua kuchorea.
Yeah.
So mabesi zako
Mimi hata ndio hadi nikuwe hivyo wenyewe nikikwambia maneno ya madha. Mi kuna tu wale wa mama tu wa mabeste wangu wanakuwaga wamenihurumia hadi wamenikubali kama mtoto wao. Jenyewe kijana yenyewe ukiconfirm for real for sure utapata ni street boy. Sasa ni hao mamokoro wangu hao wenye napenda, unapata ule best friend wa mine mama yake ananitambua, naweza enda hadi kwao ni dozi nini nini, unapata juu ya yenyewe juu yao at least naweza kuwa mneat at least yenyewe pia mimi najua yenyewe pia mimi ni wa mtaani, najua jua rada siwezi kosa doa hata bila hiyo kuiba, unaona. Unapata ngao pia unipeanga ma advice design tu. Sasa unapata hata ukienda uchune simu hutaki hata ajue, sawa hutaki ajue. Mimi nake nimekuanga tu ka street boy kabari kwanza kumalizanga tu hivi 8 ilibakingi hivyo, wezoea unazoea hivyo tu.
Baridi. So ama besi zako unaweza kumbuka ulikuwa unawapoteza kwa njia gani?
Ni best ameenda kuchai, ameenda kuiba, amegeni, alipigwa, alishoot ama hata boy waligeuziana huko, sijui mmoja aliua mwingine. Gang si mchezo. Kae hapo ati unajis. Si polisi peke yake ati ukiwa ati gangster ati utaka ati ukifikiria ati polisi peke yake ndo adui yako. Hakuna, hata hawa tumeumizanga. Unaweza pata uliumizanga bazenga kivyake utadu. Uliguzanga mtu umjui, umempata tu kaka hivi hivi na umjui na ni bazenga.
Anakukumbusha.
Anakukumbusha nini? Eh? Ama ni yeye pia ni cold war kabaridi. Yeye anadaingi tu siku anakubamba hivi. Ama siku tu unajiingiza choche yake hivi. Ni maneno ingi. Sasa ndio hapo ndo unapatanga kuna ubig fish. Ndio ukae na mblena wako si rahisi.
So bro, umeniambia ulikuwa unaniambia ushaikaba, ushaingia ndani, ushaifungwa, ushai serve.
Yeah, mimi nimeenda Inda, napelekwa hadi Ruiru. Na hii kuserve naye nilikwambia Nimekujanga nikiwa damu moto ndio, lakini sikuwahi takanga ile kudhulumu mtu unamuumiza. Hii kumdunga dunga hii. Hiyo naye mimi husemanga yenyewe. Kijana tairi yenyewe serikali ifanye kazi yake. Hapo naye niko nimebaki nimesema hivyo.
So uliingia na ni noma gani ilikuingiza ndani? Ni nini ilikuingiza ndani? Noma gani ilikuingiza ndani?
Mimi na umeniingiza ndani ni hiyo unapata bangi. Yeah.
Oh, ulishikwa na ma drugs eh?
Unapata mimi nimeshikwa na kifagio, nimetoka coach. Kwa kifagio nikuja ni zero at least. Kwange nikisikia BA, yani kuenda kwa mapedi udu.
Kifagio. Kifagio ni nini?
Kifagio ni nguai, unapata yani ndio haijajengwa.
Oh, inaitwa kifagio.
Haijawekwa kwa rizla.
Oh, inaitwa kifagio.
Sasa ni wewe uiweke kwa rizla.
So hiyo ndio mnaita kifagio.
Tu.
Ehe. So umepatikana na kifagio.
Ai, si nimebambwa. Nimeshikwa, unapata hauna pesa ya fine. Hivyo ndo ilienda ikakuwa umezoea.
Kafungwa miaka ngapi?
Aya, mimi nilifungwanga like one year 3 months.
Ndani kulikuwaje?
Na nilikubali kishingo upande. Yaani lazima ujitetee.
So
Si kisha bambwa. If you are busted, umekuwa busted hivyo tu. Hivyo ndo gang imekuwa. Na kama unanga pesa una nini? Unazoea tu hali yako, hali ya.
So uli nini? Experience ya ndani ikoaje?
Experience yangu ya ndani mimi naweza sema tu aje. Mimi ni hiyo akili yenye nakuambia nimekuwa na ile roho ya utu. Alafu mimi siibiangi mama. Na hata sitataka kuongea na yeye. Hata kama ni simu nimemnyang'anya hivi kwa mkono, sikuwa naweza ongea na yeye. Juu nimeibia mama. Yaani heri ni msnatch na nikimbi. Lakini mama yani mostly mimi nilikuwa napendanga tu yani unapata dem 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 hivi. Ule mtu yani hajaolewa hana watoto hivi, slay queen. Imeenda.
Kwa hivyo nasikianga saa zingine mnasemanga kuna ile Mungu leta.
Imeenda.
Kwa hivyo hata ukiona mother ako na Mungu leta huwezi muibia.
Mother, acha nikuambie Mungu leta. Brother, mimi sasa mimi sijawahi eka tu wizi ati mimi ni ujua mimi ni mwizi tu niibe tu. Mimi sikuwa na ni bambangi, haikuwa ni bamba. Nafanyanga tu na saba. Mimi kwanza ndo nilikuwanga niibe simu, ulikuwa unasikianga nimelia rent. Nimelia rent. Kidogo nimelia hapo jo, kwani hata shopo hivi. Jo napata jo uko ndaki one man. Design hata ukatekana yani upate kangoko. Kumshughulikia yani kaa itakuwa noma. Nabaki tu umeenda umepiga tu simu ya yenyewe bare huko ama kipochi. Umeingia ingi.
So bro, after kuachana na crime, sasa unapiganga shughuli gani?
Mimi saa hii mimi ni mtu tu na begi mradi mradi tu sasa kushikana na maboi wajanja. Mtu si ati ataangalia ati aende aibe. Hiyo kushikana tu na maboy. Mimi hata heri niende ni idol pale kwa Jaba, nikae na huyo best yangu. Ama niende ni idol hapo kwa huyo carpenter fulani, nikae tu na best ya. Mali yenyewe sitaitwa mtu mbaya, unaona? Lakini unapatanga ndio utoke kwa gang, gang pia yukufuata. Ati wewe Austin anakaa wapi? Hai, kwa hivyo pia sisi tunaweza kaanga huko. Unapata jo kama ja reform, wewe unamuonyesha reform, ampata. Sasa hapo ndo mnaacha ni hii kufuatana fuatana hii iishi.
Okay.
Yeah.
So sasa hii hauna shughuli.
Sina shughuli saa hii, hiyo nayo ni tu.
Na pengine msee mwenye anakuangalia, anasikiza story yako.
Yeah.
Unaweza taka like anaweza taka maybe kukusaidia in one way or another. Unaweza taka kusaidiwa kwa njia gani?
Mimi ni mtu tu wenyewe. Shughuli tu ya maana mi naweza taka. Ni yani hiyo ni kama unaniambia yani uniambia tu yani nimeomoka. Wanasemanga kuomoka na shehe. Yeah.
Venye mimi I tell you, nimehangaika from I was a kid. Mi kuna njaa imeniua hadi na mamangu na huyo babangu, I guess ni babangu si babangu sijui. Njaa imeniua hadi ushaionanga mama pia ni kama kujangi, baba tu anaamkanga akienda kazi. Unaonanga ni kama umeshika knife hivi unaiangalia angalia, lakini unairudisha tu. Unaona yani ai na mimi sifai. Ndio ukiangalia huko kwa jirani unaona tu everything is as usual. Wewe tu ndio huko umelaaniwa. Design mimi naweza taka tu yani to make a better tomorrow for my people.
So sahii madhe yako wapi? Madhe yako wapi sahii?
Mathe sasa yako nyumbani.
Oh, alienda Shags eh? Okay.
Nyanza.
Nyanza eh?
Yeah.
Okay. So umesema kwa mtazamaji support yoyote unazotaka ni aina gani?
Mi support naweza taka mimi hata kama ni support ikuwe ni shughuli yangu nafanya biashara, as in biashara.
Biashara that is.
Hata kama ni course na kazi,
Okay. Okay.
yani ile kitu naweza nifaidi kama hata hiyo carpenter, bora niko na workshop yangu, naweza chukua maboi wawili watatu pia naweka hapo nawapea ka hiyo ni yani nimejiandi juu ya saa hii ukiweka tu utakuwa unaenda kwa workshop ya mtu eh?
Okay. Okay.
Unaenda huko sasa unapatanga kwa workshop pia kuna kuvurutana nani anataka kazi, nani hana kazi, nani amekaa pale, nani anafanya kazi, pesa imekuja jo, huyu mwingine pia anataka afinye yake. Sasa ndo maana mimi si yani sitakangi hii maneno bado ya kuvurutana, na ndio wanasemanga tafuta kazi utaipata, lakini madharau tu udu. Sasa mimi naona ngairi nijiandi, ndio maana utanipata kwa mkokoni nasukuma garbage, ili nijiandike
Na mtu yote mwenye anataka kukureach anaweza kupata kwa njia gani?
Through phone
Ehe. Namba ni?
Namba, lakini mimi sasa ndakupatia namba ya mamangu,
Ehe. Ni sawa tu, mtu yote anaweza maybe ataka kukureach anaweza kupitia kwa mama yako.
namuuliza tu host
Ehe. Amuulize Austin.
Yeah.
Ehe. Namba ni?
Namba ni 07 14 09 52 93.
Okay.
Yeah.
So unaweza jua jina madhako yenye like ameregister nayo hiyo namba.
Yeah, Lensa.
Inakuja Alensa?
Esther Lensa Achieng.
Ehe.
Esther Lensa Achieng.
Oh, Achieng. Okay.
Ama Achieng Onyango.
Okay.
Yeah.
Esther Lensa Achieng Onyango.
Achieng Onyango. Yeah.
Okay. So hiyo ndio majina inakuja nayo.
Yes, mimi nakwambia mimi ni street boy. Design man hata ID tu. Hiyo mabathbath hiyo hata sasa kufuata ID.
Yeah.
Waganoma design mimi hustling ni upata sasa kwa ile tu sauti. Unapata tu niko tu na sauti yangu ingine tu kwa ghetto tu. Utapata tu hakuna mtu siwezi kaa naye pia juu wamenitambuanga maboy.
Pole sana. Na saa hii umeoa?
Mimi jo nilisemangaje, it's better me I be a bachelor. Kama hii maisha ndio hii maisha ati ndio mtoto wangu atapitia, inaruka. Though kuna ile mamimba nimepeana, siwezi kataa. Lakini sikuwahi, yani hata msichana anaona hakuna haja ya kukuambia.
Okay.
Shaonanga hivyo, anaonanga hakuna haja ya kukuambia jua vile anakujua yenyewe, hata alikuangushia tu juu ya yenyewe na yani tu taona ni kali kusaidia mahali.
Okay.
Unaona.
So ukipiga hesabu wasichana wangapi wamekuzalia?
Mimi naweza sema wawili, mmoja ni Mkikuyu, mwingine ni Mjaluo.
Okay. Ehe. Okay.
Na hiyo majembe naijuanga design, nasemanga tu nikaomoka, naweza zitafuta na niwaweke kila mtu na kwake, hakuna cha yoye.
Okay.
Ndio hawa watoto wahangaiki kulingana na wale wa mamadamu. Lakini sasa mi ni ukula moto nikiona ati mtu analea jembe yangu, unaona tena design mi hata pia mimi hapa mali niko kuna masaa ingine ndio nimekulanga madawa bado nazijua, unapata masaa ingine narusha Lakini sitaki beef, sitaki hizo beef sijui nini. Yaani sawa, at least nisahau tu kitu fulani. Kuna tu vile unapata kuna kitu inakukula chini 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 na huwezi ongea. Na hata unashindwa utaambia nani akusaidie nani. Hapo tu ni kama una diss. Una diss wewe. Labda kutangazia hapo si umediss. So nakanyagia tu.
Yes. Eh.
Mimi nasema tu kuomoka tu hivi. Ah, mimi nayo mtu yangu hawezi ishi life nimeipitia.
Okay. So tukifunga funga mavijana wajue nini?
Mavijana naye kama wewe ni gang, kitu tu ujue ule mtu unaibia pia yeye anaishi. Najua anaishi pia wewe unataka kuishi. Serikali iko pale na saba. Ni kila mtu tu atumie akili yake. Do your work better. Hivyo tu.
Okay.
Yeah. Usitaki kuvurugana na serikali.
Okay.
Unajua polisi anaweza kukuona lakini kikuangalia yani hata sionanga polisi anaweza cheka na wewe juu aje, anajuanga wewe ni mkora tu, lakini si ati wewe ni mbaya, wewe ni mkora tu juu ya hiyo pesa. Unaonanga vitu kaa hizo sasa. Hawa warui warui, mtu ako madawa mandoso manini, ameenda amegusisha mtu, amepiga mtu, unapata unapiga mtu ukapi ingine hata akianguka amuki. Unaona sasa hizo ni gani? Wagabada. Design yenyewe kama miuta ati yako hiyo situation anaangalia, na usifanye ile kitu hauwezi fanya. Kama unajitambua we ni gang, usifanye ile kitu yani unaona haifaa, lakini una force huwezi, yani kitu kwako pande yako ufai, yani haikufai, yani ufai kufa, lakini una force, yani lazima inaku ndio hiyo sasa.
Naka.
Gang tu ijue tu aje, kila mtu hapo hapa kwanza in the city first in the streets, kila mtu utafuta, kila mtu amuka anatoka kwa mlango yake kutafuta do, hivyo tu.
Okay. Shukran sana bro. So namba tutaandika hapo kwa mtu yoyote mwenye maybe ako na usaidizi yoyote, maybe business ama ili, tutaandika hapo atakam through. Shukran sana kwa kupata time kuketi na sisi chini. Yenyewe hatuwezi take your time for granted.
Yeah.
Anyway, for our viewers, huyo amekuwa ni Austin na story yake umeisikia, umepata through na ameelezea why is reason mbona aliingia kwa crime na pia tumemsikia venye amepiga piga crime. So Austin, isipokuwa ile place yenye ulipigwa pale mob, umepigwa mob mara ngapi?
Lakisama bado nimeguzwa, lakini hiyo ndo ile the worst.
Yeah. So roughly umepigwa mob mara ngapi?
Unapata ingine unaguzwa guzwa kasimu kalikuwa kamepotea, umeenda nayo umerudisha, umeguzwa guzwa umerudi.
Oh, okay. Umerudisha.
Hizo ndo gang hupitia.
Okay.
Unapata hata umechuna wallet ya mtu hapo umempocket, lakini hajaenda mbali ashaguza matako hivi, anapata ai, anakustuka nyuma yake utatoa unaguzwa.
Okay. Anyway, shukran sana kwa story yako, shukran kwa time yako. And for our viewers, hii imekuwa ni Explained Plus 254. Kindly don't forget to subscribe, like, comment and share. Na shukran kwa wewe mwenye umewatch show kuanzia mwanzo, katikati hadi mwisho. Till next time, we say bye bye for now. Eh?